Msikilizaji wetu, uwe ni mheri kona zote za dunia ambazo unaendelea kuwa nasi. Hii ni The JoFa Media na mimi ni Banza Alain Taxis, mtangazaji wako, ikiwa naendelea kusogezea habari kuhusu usalama. Hacha tujielekeze huko maeneo ya Kivu Kusini ambako kulingana na ukosefu wa usalama iliyosababishwa na waasi wa M23 na AFC yake Bwana Corneille Nangaa, hali ya maisha yaripotiwa kuwa mbaya kwenye kijiji cha Kalehe, Kivu Kusini, huku kukishuhudiwa msafara wa raia wa eneo hiyo wakijielekeza kwenye baadhi ya miji mingine mkoani humo. Tumebahatika kusogelea baadhi ya maoni ya raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo upande wa Kivu Kusini, kijiji cha Kalehe, wakieleza machafuko na mtazamo mbalimbali wanaopitia kwa siku hizi mbili ambazo machafuko ya kivita imeendelea kuripotiwa kwenye maeneo hayo.
Tunakimbia vurugu entre wa askari wetu na waasi wa M23. Hiyo ndio chanzo sisi kufika mahali hapa. Mji wa Bushushu ilikamatiwa, ilileta mpea flux mwingine ya wakimbizi, nasi tukakuwa inabidi tukimbie puisque tulifanya resistance, lakini waasi walisonga mbele na hiyo katutuma tukimbie. Bon, situation pour le moment iko un peu critique puisque tangu siku ya sita ya tano tulisikia kama wa rais wataenda kutana kwenye mji wa Dar es Salaam kwenda kufanya masikilizano, lakini inawezekana kwamba hawakusikiana huko, kwa sababu tulifata kwenye maredio mitandao ya kusema kukue cessez-le-feu juu kila watu wagarde maposition zabo, lakini hiyo siku ya sita par surprise tukaona kama adui amechokoza majeshi zetu na ikafika namna ya kuweza kudéborder na kufika kwenye mji kijiji cha Bushako. Wakaenda kupiga ngoma ya gouvernement pale, na hivi kwa sasa tunasema hapa adui iko tayari kwenye mji wa Kalehe puisque biko déjà kwenye mlima wa Musinga, wako kwenye Chibanja, donc wanaenea mwingine yote hapa. Tuko wa population wenyewe walibakia katika mji wa Kalehe iko sasa vile biko katika kisanga, hawatajua kwa kukimbilia.
Kwa majina naitwa Polepole Uganda. Mimi ni mkaaji wa Ihusi Centre Kaburire. Hali iko mbaya sana sana, msijifatilie maneno biko nakwambia balisukuma adui, bilikuwa hivi bilikuwa hivi, hapana. Tuliregretter sana puisque she tulikuwa tuna résister kunyumba, adui alikuwa iko Nyabibwe, mais musiku mbili adui anatoka kutokelea Nyabibwe mpaka Ihusi. Mbo tukaona kama ni complicité, maskari zetu wako wanakimbia, watu wako njala ya njala, habana kitu. $80 njoo kwe ya kuendana kuvita, njoo lipia mambo batoto masomo, ulipe nyumba, hata we peke. Mimi peke niko nakwambia hivi, niko na watoto tatu ine, lakini $80 haiwezi niweka mwangu. Donc njoo tukakia kuelewa kama gouvernement congolais iko na problème sérieux, na labda iko natuonesha tusikue sema kama bakupiganaka. Saa inchi inaanguka mikono ya adui, tusikue sema sasa bakupiganaka, lakini tunajua kama inajua hii mambo iko inafanya juu angelikuwa naijua siuwe kama gouvernement congolais inaweza lipa Sud Africain $6000, inalipa Burundi inamlipa $500, inalipa Congolais $80. Angalia ile nani utofauti de 6000 à $80, de $500 à $80. Ata injustice gani? Na njo maana ku FARDC tu kuko trahison. Kuko trahison namna gani? Sasa naletea commandant mwenye anasimamia guerre, banamletea $1000, 6000, $10,000, haya zigusaka ako anajipania yake, ni kupana tu ordre. Napenda bale wa bwana banakwaka banaheshimianaka, mkubwa akisema tu turudie toka tasefe, banakata sefe, banajirudilia, tunarudi, adui anajikamatia, biko na sheria. Rais wetu angelikuwa anapenda ashinde hii vita, angelipa basoda na angelitafuta basi. Me naona hakuna kwenye atatafutia kule kwa bazungu juu communauté internationale yote iko nyuma ya Rwanda Na jeshi lao. Siwezi jua kama mkongomani anaweza itika kuuzisha budongo wa baba yake. Sio kama mkongomani anaweza itika kukamata kufanya referendum, habakwambia batu ile oui biko banavote njo nini na non njo nini, tuvote tu oui, oui, oui. Kumbi iko anapenda aingize zile maaccords zake kama za bitu gani Nairobi, kama wapi, kama wapi, accord de Lemera, misio wapi kule Rwanda yabo bakaingiza mu constitution. Kongomani hana droit ya kupiganisha adui. Kongomani anaweza kamata budongo kidogo ya nchi yake anaipana juu ya kuleta amani. Bile bilishakuwa wapi? Njo tunaona trahison ilikuwa depuis ku 2001, époque ya Kabila le fils Joseph, ilikuwa depuis 2001 mpaka 2012. Alikia waza teneza tekeleza mpango wake mpaka mu 2018, lakini akakutana pression ya bakongomani iko nguvu. Nashukuru rais wetu Felix Tshisekedi Tshilombo kwa sababu alikuwa na ile mawazo sasa, aliona mu constitution muko ile maerreurs kabambi balifanyaka, inchi ilishauzishiwa, akasema abadilishe, lakini alisema abadilishe mais naye alijua, alikuwa anajua ile mambo inamshinda, c'était prévu atengeneze kwanza armée mbele aanze sema vile vya kubadilisha nchi. Alipashwa atengeneze kwa armée, alipe askari mzuri, alipe mwalimu mzuri, alipe munganga mzuri. Bale batu bakilipiwa, hii vita yenyewe uko unaona ya Kongo inaisha. Sitakosa tena kulaumu communauté internationale, France yenye ina déstabiliser, haiko M23 peke njo na déstabiliser. M23 baba yabo ni France, njo baba yabo, njo mwana bazala, njo mwana bambia muingie kule mutuibie mali mutuletee huko. Bajue kama hii damu ya bakongomani yenye kwena mwangika juu ya mali yabo, mwisho miaka ipite, siècle ipite, batalipaka. Na she tuko unawazia mzungu kengine kitu, atuwazie kengine kitu, na she tutamwazia kengine kitu, tungali tutamuoneshaka.
Bi Jane Mwabahati ni mkahaji wa Kisanga huko Kalehe, ameeleza wanayopitia na kumwalika Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi maarufu kama Fatshi Béton kwenda kuwajia na msaada ili kwenda kukabiliana na machafuko wanayopitia.
Wasoda wanatumaliza, biko wanabaka wanamke na kuua watoto, na hatuna hata kurupango, maana tuko pembeni na Gisanga. Ile pembeni na Gisanga mai nayo natusumbua, na mvula iko natunyeshea na watoto wanakufa ba mingi sana. Na majamaa za mingi zenye zinakufa. Na watu biko wanakimbia na wengine basoda tena banatukuta hapa saa hii Mugisanga. Biko mubote, mabote mbili na yala, maana tuko tunatetemeka, biko bana intimider banamuke na kubabaka. Siwe tufanye nini na kuwaua watu kila sana kila dakika. Sasa tufanye nini? Shefu wa nchi tufanye nini? Chichi tufanye nini? Tunalia sana mbele yako, simisha ile hewa yenye napo tuingia mo Chichi. Banamuke banalia sana, njo benye wanakupatiaka soixante pour cent. Papa unawaza nini? Benye batatumikia inchi nao biko banabaua, banaua batoto, banaua bamama benye biko mimba, banapaka batate, banabaka bafie. Siwe tuseme nini? Tunalia sana, machozi sana, tuko pembeni ya bahari mkubwa. Basi merci, hatukwambie tena nini. Tunakwazika sana.
Ilikuwa ni wahanga wa machafuko walikuwa wakieleza mitazamo pamoja na maoni yao kutoka Kalehe. Banza Alain Tarsis ni mtangazaji wa The JoFa Media na kualika pia kwenda kulike, kushare na kusubscribe channel hii kwa ukurasa wetu wa YouTube, Instagram pamoja na Facebook ili kwenda kupata habari kemkem. Siku njema.